Bwana Yesu asifiwe, ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu ambaye unatutizama na kutusikiliza moja kwa moja. Ni ushuhuda sasa ambapo nipo na mama yangu hapa ambaye ametendewa matendo makuu na Mungu na uso wake ukiwa unatabasamu na furaha tele aliyokuwa nayo. Anataka kukushirikisha wewe ambaye unatufuatilia kwa sasa, nini siri ya furaha yake na nini ambacho ametendewa na Mungu. Mimi naitwa Regina Mloe. Karibu sana.
Mimi naitwa Elina Chawe, natokea hapo Kitisi, nyuma ya idara ya maji.
Aha, sawa. Yaani naona furaha imezidi mama.
Yani sisemi,
Okay.
Hawezi kubeba mtu tetea kama hajatendewa.
Someone cannot carry this gift if they do not have a testimony.
Watumishi wa Mungu, nyinyi wenzangu ni wasomi. Mtu anaweza kapokea tu na kitu chake, hajatendewa for nothing. Haiwezekani.
Mimi nilikuwa naumwa kisukari.
I have diabetes.
Nina miaka 20 nacho.
20.
Years.
20.
Mama.
Nimeenda kupima Peramio mwaka wa kwanza.
I went to hospital the first time.
Nilichoka sana.
I was very tired.
Yaani nilichoka, wakanipa vidonge, vilikuwa vinauzwa vidonge senti 50 Peramio. Nilikuwa nalala kwenye nyumba za masista.
Lakini nilivyopima juzi Jumamosi, tuseme ni jana. Nilivyopima jana, maana siku zote hizi nilikuwa nakuja nasali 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 tangu mwezi wa tatu tarehe
Tangu mwezi wa tatu.
25. Nimesali juzi. Kwanza wiki hilo nikawa nimepima. Nikakuta imepungua 10 na ngapi. Nikasema Yesu Mungu nashukuru.
Kilikuwa ngapi kisukari?
Baada kisukari kilikuwa 105, BP 200.
My blood pressure was 200.
BP 200.
Basi nimetibiwa hapo, nimetibiwa, baadaye kikapungua, kikawa kinashuka, lakini nikawa nahangaika hivyo hivyo.
Namshukuru Mungu. Juzi ndio nimekuja, nimeenda kupima. Nikawa na 5 na pointi 3. Niko mwe Yesu. Nashukuru Mungu.
Kutoka kwenye serasili.
Yani namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Ilikuwa haishuki
Nahangaika. Sasa nilipokuja mwezi wa tatu,
Ulikuja wapi?
And when I came in March,
nikuja hapa,
Wewe unatoka wapi mama?
this church,
natoka hapo chini Kitisi,
Yaani wewe umri naona kama ni sawa na mamangu mzazi.
na ni kweli niliposikia kwenye redio na miaka 68
Una miaka mingapi mama?
I'm 68 years old.
Mnafanana kabisa na mama. Miaka 68 kutoka Kitisi.
na 8.
Na ninaamini bibi huwezi kuwa muongo, miaka 68.
Niliposikia kwenye redio, nikasikia mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa tatu tarehe 15, nikasema ngoja niende.
I heard that.
kabisa mwanangu.
Na kipindi chote hicho ambacho kwa miaka 20 najua ulikuwa unapitia mateso makali sana.
Sana, yani nilichoka unavyoniona.
Kwamba unaenda hospitali walikuwa wanakuambia nini hasa?
Wananiambia meza vidonge, jitahidi mama, fanya mazoezi, tumia mboga, mboga majani ndio dawa. Sawa, wakanipa dawa, wakawa wananipa na niliwaza hivyo hivyo. Nikasema nashukuru Mungu.
Ukasema mimi ni wadawa maisha yote.
Ni wa dawa maisha yote. Lakini juzi walivyoniambia, jana walivyoniambia, namshukuru Mungu aliyo juu. Kwanza niliruka, hata manezi walishangaa. Kwako bibi nini umefurahi? Nikasema hapana, nimefurahi, Mungu ametenda kwa mimi.
Jamani, jamani, redio iendelee isiendelee?
And I said I must come here.
Iendelee,
Jamani, TV iwake isiwake?
iwake
Should we start the TV station?
Nasema lazima iwake.
na itawaka,
It must start.
Sema lazima iwake.
It must start.
lazima iwake.
Check.
Ukaniambia niende nikapime.
You told me to go and check.
Nikaenda kupima ikawa 10 na pointi
Then it was 10.
10 na point.
5, pointi 5. Juzi nikawa nakuja hivyo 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 hivyo, imani ikawa inanituma nenda rudi, nenda rudi. Juzi nimeenda kupima iko 5.
I went to check. Now my balance is 5.
Kitu kimetokea. Woo! Yes, kisukari hakuna tena, kimeondoka, kimeondoka.
Kisukari kimeondoka. Kimeondoka. Sema power.
Sawa.
Okay, natamani kujua kwa Jumapili hiyo au siku ambayo ulifika kanisa la Forward in Faith, nini hasa unabii uliotamkiwa ambao ulikupa nguvu ukasema hapa mpaka nikapime nithibitishe hili? Nini kilizungumzwa hasa?
Nilipima akanambia Nabii Mkane, akanambia bibi utapona, nenda kapime.
Kwa
Nikasema nashukuru, asante. Nikatoka na imani zangu, nikasema hapa Niwe na imani, maana kwenye redio kila siku. Siku ya Jumamosi wanasema ambao wameondoka washike kwenye redio, nashika kila Jumamosi. Kwa kweli Mungu amenisaidia.
Imani.
Mungu wa nyuma ya TANESCO. Namshukuru Mungu, na huyu mtoto amlinde, ampe, aendelee kumpa miaka mingi, azidi kuwaombea na watoto ambao tunao. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Sasa unawaambia nini wenye miaka kama wewe?
What do you tell others?
Kwa kweli nawaambia na wenzangu kama mimi, wenye ugonjwa kama mimi, wajitahidi kufuatilia hii redio Lama wanaohutubia
I tell them, others like me, if you have diabetes,
Ndio.
wajitahidi.
I tell them to keep listening to the radio.
Kanisa liko nyuma ya TANESCO.
The church is TANESCO.
Mpigie Yesu makofi katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana mama yangu. Yaani mama yangu, sasa kuku hii ya nini?
Hii kuku nimetoa mwe, sina cha kutoa kitu.
Yani ihibena wiwesa.
Naomba ikibena ndiwesa Yani ndisuka mwana wangu ukalisa bwana wili supu kalisa kisupu mwana wangu.
Longe sasa be mama, inguya hii. Pigie Yesu makofi.
Clap hands for Jesus.
Amesema mwana wangu hali ya kisupu. Asante mama yangu. Tenu wewe. Yaani ubangira nengu. Ubangira nengu. Uerere pale kwa mchungaji pale aupe kazi ya ufanye.
Nalingi ndisuku mwana wangu ahamie miaka kwa Dar es Salaam. Ifanyi kazi inywela mapesa koya.
Haya haya. Wisapirwe. Haya.
Ndisapiluka.
Na siku 14 abakawire.
Asa.
Na ukimbi aure hake. Pigia Yesu makofi.
Clap hands for
Jinsi kitu alichokifanya kwenye maisha yako.
Yaani kwa jinsi alichonitendea, maana makanisa mengi nimekanyaga, hospitali nyingi nimekanyaga, lakini kwa huku ndio mwisho.
Okay. Una neno gani la kumwambia mtumishi wa Mungu ANTHONY MKANE anakutizama na anakusikiliza kwa sasa?
Nasema mimi hivi, Mungu azidi kumlinda, Mungu azidi kumlinda, azidi kuponya na wengine wanaokuja na wanaonisikia kwa saa hizi, awaponye wasikie kusema nyuma ya TANESCO kuna kanisa, waje wasikie maombi wanavyoomba. Naomba ya ukweli wala sio uongo. Na wanaosikia huko nje kwa kweli waje wapone. Kisukari wanapona, kila kitu wanaponya.
Lakini kuna mwingine anaweza akasema pale bwana wanatengeneza, pale bwana si
Ndiyo, na ni wengi sana, lakini hawatengenezi. Mbona hatujui tunakotoka? Hatujawahi kuja kutoa hela kusema we hela hii hapa, naomba nisaidie hiki. Hamna. Huyu mtoto wa Mungu huyu alikotokea. Nashukuru sana. Yaani nashukuru Mungu azidi kumuongezea siku. Mwanangu.
Haya, ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amina mwanangu, amina.
Hongera kwa furaha.
Amina.
Asante sana.
Sasa.
Hivi ndivyo ambavyo tunaona kwamba mtumishi wa Mungu jinsi gani ambavyo anatumiwa na Mungu kuweza kuwaponya watu tofauti tofauti, na kama ambavyo mmeona mama yetu alikuwa ana furaha kubwa sana ambayo jinsi gani ametendewa mambo makuu mpaka ameweza kusema kwamba apate supu kidogo mtumishi wa Mungu na azidi kubarikiwa miaka na miaka zaidi. Hivyo basi hata wewe ambaye unatutizama una shida mbalimbali, changamoto mbalimbali, muda ni sasa, chukua hatua, fika kanisa la Forward in Faith kwa mleta habari njema ANTHONY MKANE, na Mungu Baba wa mbinguni atakubariki.